Huku mvua ya El Niño ikitarajiwa kuanza hivi karibuni, mikakati ya kupambana na mvua hiyo inatarajiwa kuwekwa katika kaunti tofauti tofauti ili kupunguza madhara yake. Taarifa imeandaliwa na Dan Kauna na kutiwa sauti na Frida Mwaka.
Katika kaunti ya Kiambu, wakazi wanaoishi katika maeneo yaliyoinama na hasa yaliyo na historia kushuhudia maporomoko ya ardhi wanahofia kupatwa na maporomoko yanayodhaniwa yatasababishwa na mvua inayotarajiwa ya El Niño. Shule ya Mkingatua iliyo eneo la Rali ni mojawapo ya shule ambazo wazazi na walimu wanahofia kupatwa na dhiki ya El Niño. Hii ni kwa sababu mvua ilionyesha wiki iliyopita ilisababisha maji kuingia darasani, vyoo vikajaa maji. Wakazi hapa wameiomba serikali kuwapa msaada ili waweze kuhamia maeneo salama.
Sasa ile hofu tuko nayo ni ya ili mvua inatarajiwa kukuja ya El Niño, juu shule yetu inainama na pengine mvua itakuwa itasindi na pengine hizo nini darasa zetu zitakuwa zimefunikwa na maji.
Maeneo haya yameinama na tunapatana na changamoto, mvua inaponyesha maji yanateremka kutoka upande wa juu yanaenda kwa machoo ambao hata mnaweza ona machoo ambayo yako hapa, na inaathiri hasa wanafunzi kwa sababu choo zikijaa zingine zinavuja na zinateremka kwa mito.
Mbunge wa eneo hili Mburu Kahangara amesema wanashirikiana na chifu eneo hilo ili kujua ni familia ngapi zinazohitaji msaada.
Yeyote ambayo katika sehemu ambapo kuna danger, kuna hatari kwamba kunaweza aidha kukatika ama maji yanaweza kufurika, ni kuwahimiza kwamba ni wakati mzuri wa kuondoka, wasingojee mvua kunyesha ndio tena wanaanza kukimbia wakati ule.
Katika kaunti ya Bungoma, viongozi wa kidini wameelezea wasiwasi wao kuhusu athari za mvua ya El Niño. Viongozi hao wanaamini kuwa kwa ushirikiano baina ya serikali na jamii wanaweza kabiliana na athari za mvua hiyo na kuhakikisha usalama na ustawi kwa wananchi wa Bungoma.
Tunaomba wanasiasa wetu wawache mambo ya malumbano, wawe wa siasa wale wa upinzani na wale wa serikali, wawache cheche za maneno, maana sisi tuliwapigia kura watuongoze, hatukuwapigia kura watupiane maneno.
Viongozi hao wa kidini wameahidi kuendelea kushirikiana chini ya muungano wao ili kutoa mwelekeo kwa wakazi wa kaunti ya Bungoma kwa mujibu wa kujenga amani na kuhamasisha umoja katika kaunti hiyo ili kuhakikisha maendeleo na ustawi kwa wananchi. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.